Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha nishukuru Mungu, acha nisifu Mungu, kwa maana Mungu ni wa mzuri, alituumba na akaumba mbingu na nchi. Ile yote ni kazi ya mikono yake. Lazima tumutape naye, lazima ni msifu naye, lazima ni mshukuru, kwa maana alipoumba mwanadamu akamupa mwanadamu pumzi. Alipoumba mwanadamu akamupa na nguvu, akamupa na uzima, afanye vitu vyote vyenye yeye anataka. Na hivyo vitu vyote tunakuwaka tunavifaa kwa sababu tuko na pumzi. Haungelikuwa na pumzi kama hakuna kile kenye tunakuwaka tunafaa. Acha ni msifu huyu Mungu, acha ni mshukuru huyu Mungu, kwa maana huyu Mungu anatupenda na anapenda ulimwengu mpaka akatuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo kukuya kutufia, kukuya kutukomboa kwa ajili ya hii dunia. Kwa kweli anatupenda sana, anapenda sie batoto yake, anatufunika usiku na mchana, anatufunika kama vile kuku inafunikaka batoto yake mwa ile mabawa yake. Kila mtu anajua kuku. Kuku inakuwaka nafunika batoto yake kwenye shida, kwenye raha, inakuwaka na bafunika. Ikiona mvula inakuya, anabafunika. Ikiona jua inakuwa mingi, anabafunika. Na ndio vile Mungu naye tunalalaka busiku kama vile bafu. Nilikia kuona hii busiku njo saa ya shetani, naye anakuwaka anashimama imara, ako nafanya naye mambo yake. Lakini kwa sababu Mungu wa mbinguni anatupenda na akatuma mwanaye wa pekee aje kutukomboa, Mungu anakuwaka anatufunika, anatutumiaka malaika, malaika wa ulinzi. Ule malaika wa ulinzi anakuwaka anatulinda busiku na mchana. Njo kwa maana unakutanaka wewe unatafuta kuvuka barabara hivi, gari inatokea kule, kuko bale benye gari inafenziaka fre mbele yabo hivi. Haiko nguvu yako wala haiko mapenzi yako kusema seme ule shofere asikugonge. Ni malaika mulinzi mwenye Mungu alikushushia kwa ile saa, anakulinda. Dereva anafanya fre pembeni yako, wewe unabakia mzima na yeye anabakia mzima, anaendelea na kutembeza gari. Unarudia nyuma, unasema Mungu we, Mungu asifiwe kabisa. Leo ilikuwa ni siku yangu ya mie kuitwa marehemu, lakini kwa sababu Mungu hakutaka vile, ana shabaha yako na anajua nini yenye utafanya hapa chini ya jua. Lazima atukinge, lazima atufunike kama vile kuku inafunika batoto yake. Unakutana mwanadamu, maaksida ni mengi tu, lakini Mungu anaendelea na mlinda, anaendelea na mkinga. Bayama, tumshukuru huyu Mungu, maana huyu Mungu ni mwema. Huyu Mungu anatupenda busiku kama vile mchana, tunalalaka kama vile bafu, lakini tena kwa neema yake na huruma yake anatulamusha, anatuonesha tena mapambazuko ya busubuhi. Unakutana ile mapambazuko inapita, tunaingia busubuhi, mchana, magharibi tena tunaenda tena kupumzika. Ni nguvu na neema yake na huruma yake yeye kutupatia tena muda mzuri wa kwenda tena kupumzika kwenye vitanda vyenyewe alitupatia tuwe tunafanya nini, tunapumzikia eko. Acha nishukuru Mungu, acha nimsifu, kwa maana ananipatia pia na nguvu na uzima. Asingenipatia nguvu na uzima, singelipata muda wa mie kusimama hapa tena kwa hii Mazabao, niko natangaza neno lake, neno la uzima, neno lina nguvu, neno linaweza, neno linaokoa na neno linaponya. Ni kwa sababu ya nguvu yake na neema yake na mamlaka yake, ndio kwa maana minapata tena nguvu na uzima na vitamini C. Kwa sababu kama hauna vitamini C hauwezi ukashimama muda mrefu uko na ubiri ama uko na tangaza neno la Mungu. Bwana Yesu atusifiwe sana. Basi tufungue kitabu chetu, kitabu cha Ufunuo 12 7, 8, 9, 10. Ufunuo 12:7 nasema hivi: palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake walipigana na yule nyoka, nyoka wa zamani, mkubwa wa manyoka yote. Ili wakati Vita kubwa mbinguni, Mikaeli na malaika zake walipigana na nyoka, walipigana na nyoka. Ole wenu muovu na shetani anayedanganya dunia nzima, alitupwa duniani na pepo zake pamoja naye. Mbinguni palikuwa vita, na ile vita nitakwambia siku ya leo juu ya nini ile vita ilikuwa. Ndugu yangu mwako nanitizama hapa, rafiki yangu mwako nanitizama hapa, dunia yote mzima iko nanitizama. Acha nikwambie kwa siku ya leo ni kwa sababu gani ile vita ilikuwa mbinguni. Ile vita ilikuwa mbinguni ni kwa sababu shetani nyoka wa zamani hakurizika na hakufurahia nafasi yenye yeye alikuwa kwayo kule mbinguni. Hakufurahia na hakurizika na cheo yenye Mungu alikuwa anampatia. Hakurizika, hakuifurahia. Akaona sasa hivi aifurahie, afanye sasa njama sasa na bamalaika bote kule mbinguni. Akaingilia kila malaika mumasikio, akaanza kumunongoneza, akaanza kumwambia gisi yake ya udanganyifu, kusudi yeye na yeye baanze kuwa banamuabudu, baanze kuwa banamusifu. Akasahabu kama Mungu wa mbinguni yeye ndio mwenye mamlaka, yeye ndio mwenye uwezo, na yeye ndio mwenye alimutia kwa ile cheo pale. Akasahabu ile. Akasahabu tena kusema huyu Mungu ndio mwenye alinipatia hii place, na yeye tena ndio anaweza kanipindua na ananitupa chini na ananitosha kwa ile fasi yenye mie niko nayo. Hakuwaza ile na hakujua ile, kwa sababu alikuwa alishakuwa na ile nia ndani mwake. Akazipandisha sasa, akajipandisha, akasahabu kama huyu Mungu wa mbinguni aliumba kila kitu na kila kitu kisi alikiumba na akakipatia na mafaa yake na valere ya kwake. Lakini shetani yeye hakujua vile. Mungu aliumba kila kitu na akakipatia kila kitu na limite ya kwake. Aliumba mabega hii na akasema hii mabega hakuna siku hii mabega itakutanana na masikio. Na akaumba hii masikio, akasema hii masikio hii hakuna siku hii masikio itakutanana na kichwa. Lakini sasa shetani yeye kwa sababu ya tamaa yake na kiburi yake akaona tu yeye hii mabega yeye ataipandisha kukichwa.
Mungu akamwangalia. Selo akili yangu sasa na mafikira yangu, najua ya kama Mungu kwa kusema aajire kitu wala afanye kitu, lazima kwanza akupe shauri. Mimi najua Mungu alimwambiaka shetani, hivi vyenye uko nafanya haina maana, haiko mzuri. Tulia pale kwenye uko na cheo ya mzuri pale kwenye uko. Tizama, wewe ndio mwimbaji mkubwa. Ukigeuka hivi unapiga drumu, ukigeuka hivi unapiga sente, ukigeuka hivi unapiga kidari, ukiimba hivi tenoro natoka, ukiimba hivi baze natoka, ukiimba hivi soprano natoka. Sasa nini yenyewe inakuingia ndani? Shetani hakutaka kusikia Mungu, akataka tu apindue, amutoshe Mungu pale kukiti chake cha enzi, pale kwenye iko nazungurukiwa na wazee 24 wenye uhai wane, makerubi na maserafe wanamzunguruka usiku na mchana, wakisema ubarikiwe Baba, wimidiwe Mungu usiyeshindwa, Mungu unaweza yote, Baba wa milele, Baba wa utukufu. Sasa ye shetani yeye, Mungu hapana, ni Mungu tu. Hakutaka vile, akataka yeye sasa njo mwenyewe bawe banasifia vile. Mungu akasema hata hapa nisipoangalia mzuri nitapigwa kudeta kabisa. Basi alipomshauria shetani hakusikia. Na kwa sababu yeye Mungu kule mbinguni alikuwa anapanga kila malaika na kazi ya kwake. Basi akaita malaika wa vita, malaika Mikaeli, akamwambia Mikaeli, tusipoangalia mzuri huyu shetani huyu anataka kutufanya nini? Kutupiga kudeta. Malaika Mikaeli akaona ye na alishakuwa deja na bamalaika bake benye balisha kufanya nini? Balisha anza kumsikia yeye shetani. Basi malaika akasema okay, shetani, malaika Mikaeli akasema okay, shetani hautaki kusikia shauri ya Baba Mungu, acha sasa tuingie mtere mie na wewe. Tuingie mtere. Sababu si mie akili yangu inanituma na mawazo yangu yananituma hivi. Malaika Mikaeli akamwambia tuingie mtere. Alipoingia mtere, malaika akafanya hivi mikono. Akapandisha nani? Shemize yake. Tuingie sasa. Leo itakuwa ni vumbi. Leo itakuwa ni kivumbi na jasho. Shetani naye kwa bujinga yake na kuona kama ile vita yeye hata iweza na hata weza na hata kuwa chochote, akajiinua akasema okay, tuingie mtere. Bakaingia. Balipoingia mtere hivi, balirusha vumbi. Ngumi ziliruka pale, bichwa iliruka, bipasi viliruka, we balipigana mpaka shetani akashindwa na bakamutupa chini. Bakamupiga MB0. Shetani alipigwa MB0, alipigwa kabisa mpaka hakujitambua tena. Akatupa rezo. Aliposhituka akasema, yo, mimi nakuwa kudunia. Nini yenyewe mimi nilifanya? Akashindwa kujinani, kujiretrouver, kusema yo nilifanya makosa, akashindwa. Munane natuambia hivi, Munane nasema hivi, na kule mbinguni kule fasi yenye alikuwa ako ule shetani na bale ba malaika bake, ile fasi habiko tena eko na habata kuwaka na bata fikaka eko tena, bakatupwa huku chini. Shetani aliona da, mimi natupwa huku chini, nifanye aye? Hakuna cha kufanya. Basi kwa sababu Mungu ni wa huruma na upendo, akamsogelea Mungu akamwambia, nisamee, sitaongeza tena hiki na kile. Mungu akamsamehe, lakini ile nafasi yake tena ile hana tena nayo kule mbinguni. Ile fasi ile balisha tosha kwayo, balisha mutosha kwa ile fasi. Akaona sasa nifanyaye, acha niingilie Bila vyenye shetani iko nakwambia. Acha nikwambie hivi, hii dunia hii ni dunia ya Mungu. Ni dunia yenye Mungu aliumba. Hata shetani iko naitumikisha. Shetani yeye anaiazima tu, lakini hii dunia haiko yake. Hata nikutangazia kwa siku ya leo, hii dunia haiko dunia ya shetani. Kama shetani iko na kuingililia mmoja mbili tatu kuhusu hii dunia, anakudanganya. Kwa sababu hii dunia hii ni ya Mungu. Shetani yeye anaidefa tu. Ni kama vile mtu anaweza enda defa kitu kwa mwingine. Anaenda defa nguo kwa mwingine. Lakini pako siku ile nguo mwenye nayo ataikamata tu. Na njoo gisi shetani naye ako anaongoza hii dunia. Anaiongoza hii dunia, lakini hii dunia hii sio ya kwake. Anaitumikisha tu, lakini hii dunia hii sio ya kwake. Hii ni kweli niko nakwambia. Hii dunia haiko ya kwake. Hii dunia ni ya Baba Yesu Kristo. Hii dunia ni ya Baba Mungu. Hii dunia iko na mwenye nayo, mwenye aliumba mwanadamu kwa mfano wake, akatenganisha mwanadamu na mnyama, akaumba kila kitu. Njo mwenyewe hii dunia. Shetani asikuye kukuangamiza. Shetani asikuye kukuambia mumasikio kusema aseme hii dunia ni ya kwangu. Hapana, atakuwa njoo anakudanganya. Kwa sababu ya nini? Mwe bote muende kumakosa moja. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na njoo gisi hii dunia ya leo iko vile. Hii dunia ya leo inatawaliwa na shetani. Hii dunia ya leo shetani ndio mwenye anaiongoza. Kuna watu wanasemaka hatutamuona shetani. Ndio, hatutamuona shetani. Ni kweli hatutamuona shetani, hatutamuona Mungu, ni kweli. Shetani ni nani? Shetani ni wewe, shetani ni mie. Mungu ni nani? Mungu ni wewe, Mungu ni mie. Kwa sababu bote wawili banatuingiaka kwenye masikio. Mungu anatumaka Roho Mtakatifu, anaanza kukuzungumzia mulisikio. Shetani naye anakukuia pia vile vile na maneno marefu, naye anakuzungumzia masikio. Sasa weye, sasa ni kazi yako sasa ya weye, nani mwenye utachagula. Na kwa sababu shetani yeye ako na maneno ya mingi, njo kwa maana batu banakuwaka bako banafanya nini? Banamchagula, banamutaka yeye. Lakini acha nikwambie siku ya leo, ndugu yangu mwenyewe unanitizama pale, wewe kama unamusikia shetani na unamusikia byake venye anataka, unafuata byake venye anasema, ndugu yangu, acha nikwambie ni muda tu kitambo, kwa sababu hii dunia hii sio ya shetani, dunia ni ya Baba Mungu. Hata shetani mwenyewe anajivimbisha mwayo, anajivimbisha kwa sababu bali mtupa huku chini. Njo kwa maana anajivimbisha. Na anatuvimbishia ako shie, na haiko bote, haiko njo mwenyewe ako na akili ya sawasawa na baba yabo shetani. Njo gisi batu wa leo bako vile. Mtu wa leo unaweza kumsaidia mmoja mbili tatu. Acha nitumikishe mchuruzi. Mie ni mchuruzi. Mimi nafanyaga mchuruzi hapa. Mungu ananiingia, ananionyesha maisha ya mtu fulani. Mungu anazungumzia masikio, anasema Francine, angalia maisha ya ule mtu gisi iko. Mimi nahitaji umsaidie. Nilishasikia vile. Basi na kweli ule mtu iko na ile maisha kabisa, unasema a hii maisha hapana. Kwa sababu Mungu hatutamuona. Mungu anatupitiaka ko sie binadamu, sie watoto yake. Mimi naona ule mtu, mimi namsogelea mwambili tatu. Eh bana, njoo vile. Mimi nachuruza tomate. Na weye ukuye tuikale na wewe hapa kwa hii meza tuanze churuza. Tunaanza pale kule meza mimi na wewe. Wanapata tano, mimi napata tano. Wanapata tano, mimi napata tano. Sasa weye sasa Pale. Kutokana na ile tano nyoko napata, hauangalie tena na zero ulikuwa haupatake, 50 cent ulikuwa haupatake, dolari moja ulikuwa haupatake, lakini unaanza pata dolari 5, unaanza sasa wewe shauri na baba yako shetani. Shetani anaanza kukuingia ndani, anaanza kukuambia kusema hivi, unayua sio unapata tano, ukampiga tu kudeta pale, ukampindua, utakuwa unaanza pata 10 na kupandisha. Anasahabu kama mwenye haki ni mwenye haki tu. Na njo kwa maana kama shetani alishindwa ile vita kwa sababu hakukuwa mwenye haki. Anaanza niungia njama njama ti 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 ti. Mwisho mimi nabiyua Mungu ananiambia tena yua kunataka vita hapa ya malaika Mikaele na shetani. Hey, mimi namwambia ule ndugu yangu, bana mie sikuoni sawa hapa kwenye tuko tunachuruza na wewe. Unaanza kuna hapana, hakuna shida, hakuna kitu. Mimi nakwambia sawa. Tuchunge mwisho ya safari, tuchuruze tu. Wapata tano, mimi nipate tano. Lakini kwa sababu shetani yeye alishamtawala mpaka mkichwa, mpaka mgongo, mpaka na mdamu yote, anaendelea tu kumsikiliza. Mwisho naye anataka sasa anipindue mie. Mimi najua, na nikishajua sasa, kwa taarifa yako, mie nilikutia pale kwa roho yangu mzuri. Mungu alinizungumzia kwa sababu mimi Mama Natasha nilizaliwa na roho ya mzuri. Mimi Mama Natasha nasikiaka neno la Mungu. Na mimi Mama Natasha nakuwaka naogopa Mungu munjia moja mbili tatu na kukubali na kutia pale. Unataka sasa nipindua, na ukitafuta nipindua sasa, Mungu ye mwenyewe anaona roho yangu, anaona hali yangu, anasema hivi, huyu mtu Mama Natasha hakumutia huyu mtu hapa kwa nia ya mbaya. Napenda kutumikisha jina langu. Huyu mtu Mama Natasha kutia mtu hapa kunjia ya mbaya. Acha sasa nimupiganie Mama Natasha. Unashangala wewe sasa mwenye uliunda njama kwa ajili yangu mie. Mungu ananitumia malaika wa vita, tunakuwaka nao. Anatuma malaika wa vita, anatuma malaika Mikaele, tunaanza vita na wewe sasa. Sasa tukianza vita sasa, uyue weye unakosa kamba na unakosa na mbuzi. Kwa sababu mie nilikutia pale kwa roho yangu hii, kwa nia yangu hii, na ulikuwa ndani ya moyo wangu. Sasa ukishanipiga kudeta, unaanza kuniletea maneno yenye mavita yenye haina kichwa na miguu, mavita yenye ya kukosesha mie batoto yangu supu, lazima nikufukuze. Vita tunaianza, na katika ile vita utashindwa tu, na ukishindwa kwa ile vita nitakufukuza, na mwisho unakosa nini? Unakosa kamba na mbuzi, unakosa ile tano na unakosa na ile 10. Njoo gisi Mungu anatumikaka vile. Tusiwe tunasikiliza shetani. Shetani hana kitu hapa chini ya jua. Shetani yeye naye ni mpita njia naye. Shetani kuna ngoya naye hukumu yake. Na kwa sababu kuna ngoya hukumu yake, njoo kwa maana hataki aende hapo yeye mwenyewe. Anataka aende na batu nabo wenyewe batamshindikiza mwa ile jehanamu. Kwa sababu ya jehanamu ile haikuumbiwa kwa ajili yangu mie, haikuumbiwa kwa ajili yako wewe, iliumbiwa, ilitayarishiwa pale ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Ndio kwa maana ilitayarishiwa pale. Lakini sasa yeye anaona da, niingie hapo mie peke hapana. Il faut nitafute na mie benye nitaingia nabo. Ndio maana anakuwaka ako anasawishi batu vile, anabasawishi kweli. Anasawishi, anasawishi kabisa. Batu bengi banakuwa banamusikia yeye. Abafate tena neno la Mungu kikamilifu. Inakuwa ni neno la Mungu ya kumidomo tu, lakini ndani mwao hakuna tena neno la Mungu. Kwa sababu ya nini? Shetani alishabazungumzia tayari.
Ndio maana nakutanaka wewe ulifanya vita na mtu fulani, kama uko mwenye haki lazima ile vita tu utaishinda, lakini kama hauko mwenye haki ile vita hautaishinda, utashindwa tu kama vile baba yako Shetani. Njoo kisi dunia leo iko vile, hata makanisani ni vile. Unaweza kutana mtu pasteur alifungula kanisa yake, kama vile na mimi si mimi nafungula hii MAZABAHO yangu hapa, panakuya mtu mwenye anataka sasa anizunguruke nyuma ya mgongo, kwa sababu niko na haki, lazima Mungu anipiganie vita, anipiganie na anitetee. Utashinda ile vita tu. Ndio maana utanaka batu bengi banapigana vita, kama ni benye haki ile vita balikuwa banaishinda mia kwa mia, niko sire nayo. Lakini kama habiko benye haki, ndio nakutanaka unashindwa ile vita. Sasa we mtu mwenye ulisaidiliwa, unaanza piga mtu mwenye fasi kudeta, unashindwa, inabakia ni haya yako we mwenyewe. Lakini mie mwenyewe nilipata ushindi, mimi mwenyewe nilishimama mudamu ya Yesu Kristo, sina haya. Na kwa sababu sina haya, nitaendelea tu mimi nakusemesha, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, tusamee waliotufanya nini, walio tukosea, tunabasameaka, tunabasameaka, lakini hamukuwake tena wapi? Ndani ya moyo. Kwa sababu Mungu kusema yeye na shetani bakuwa banaongea, alimsamehe. Alianza kwanza kutuonesha sie mfano, alimsamehe bakaongea, lakini ile fasi yenye alikuwa eko mbinguni shetani haiko na hata kuwaka eko tena, kulishakuwa barriere, barriere ndio alishakuwa pale. Na sie binadamu tunasamehe, tunakuwa tunasamehe, tunakusamehe mzuri sana. Ukipata na shida tutakufikia, ukipata na chochote tutakufanyizia, ukipata na kila kitu kile, lazima mie Mama Natasha nitakufikia pale, hata kama ulikosea, hata mtu mwingine naye mwenyewe ulikosea, lazima atakufikia pale kama anajua neno la Mungu, kwa sababu maandiko yanasema tusamee mara elfu na maelfu moja kwa siku hii moja. Tusamee, tusamee, tusamee. Ndio kwa maana nakutanaka huyu mtu ulimkosea, lakini anaendelea tu anashiriki mambo yako. Ni kwa sababu ule mtu anasikia neno la Mungu, anampenda Mungu, na maandiko yanamwambia kusema usamee, usiposamee na wewe hautasamehewa. Njo kwa maana tunakuwaka tunasamee. Njo kwa maana kutana mtu mwenye bali mkosea kweli, anasema hapa ni Mungu yeye peke anakusamea, anakuwa anakusemesha. Ukampigia simu anakusemesha, ukimwambia mambo yako anakusemesha, na ukiwa na problem ile kusema seme afike pale, lazima atafika. Kwa sababu ya nini? Alisamee. Baba yetu Mungu yeye naye alianza kutupatia mfano ya kusamee. Alimsamee shetani, alimtupa chini ya jua, lakini alimsamee. Si banaendelea naongea. Wanaweza ongea na mtu mwenye alikukosea, mtu mwenye kukupiga kudeta, si kukuua ile kwa tafuta kukufanyizia, lakini kwa sababu msamaha iko pale, Mungu alimsamehe. Banaongeaka busiku kama vile mchana, lakini ile sasa ile barriere yenyewe Mungu alitia hapo kusema seme hawezi tena rudia pale. Na unajua alifanya vile juu ya nini? Hii ni mafikira yangu sasa na ni akili yangu, kwa sababu alimshauria hivi vya naingia ndani habiko vya mzuri. Njoo kwa maana akaona basi acha nimshauri, nilimshauria na anakatala, tuanze ile vita. Na ile vita ilikuwa ni vita kweli. Ilikuwa ni vita iligeuza majani kuwa vumbi. Ilikuwa ni vita yenye iligeuza majani kuwa vumbi. Lakini Mungu akuangalia ile, banaendelea nafanya nini? Banaongea. C'est-à-dire ile inaonyesha kama alimsamehe. Shetani yeye sasa na mambo yake mabaya, ndio mwenyewe alikuwa anajisikia haya tu. Ndugu yangu, rafiki yangu, mwenye uko unanitizama kwa mitandao.
Akikia kukwambia neno katala, kwa sababu tuko na Roho Mtakatifu ndio mshauri wetu. Bana alikuwa anatusemesha usiku na vile mchana. Sasa wewe ukafuata ka shetani, kazi yako usiseme aseme mimi Mama Natasha sikukufundishaka Ufunuo 12 7 8 9 na 10. Usiseme vile. Mi tayari hapa nilishavua neno la Mungu mbele ya mataifa yake. Ni wewe sasa, akili yako sasa itumike kusema hiki kitu, eske mie niko mwa hii habari ya kukuwa napindua serikali ya batu? Ni wewe sasa na Mungu wako akuingilie masikio, akuoneshe kama kuna ile hali ya kupinduana, kama kuna ile hali ya kupindua mwenye alikusaidia, kwa kweli sio hali mzuri, uiache. Bwana Yesu aturumie sana. Na Mungu wa batu ni baba wa huruma, ni baba wa upendo, ni baba mwenye nguvu. Ule baba vrema hana ubaguzi. Ukimwendea tu kwa roho moya na nia moya, lazima anakukumbatia, anasema karibu mwanangu. Ndio gisi anakuwaka vile. Bwana Yesu aturumie sana. Tusome kenda nayo nasema hivi: yule nyoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani adanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Some 10 nayo nasema hivi: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitaki mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Bwana Yesu aturumie sana. Kende nasema shetani akatupwa huku chini, na alipotupwa huku chini, yeye akaona hakuna vyake tena kwa Mungu, akaona nifanyaye? Hapana, huku chini kwa mimi natupiwa kuko binadamu, kuko batu. Hata sasa na mie shetani nikamate hii dunia, nikamate kama vile ni ya kwangu. Acha nikwambie, shetani anadefa hii dunia tu, sio ya kwake. Hata jivimbishe mwayo, hata danganye batu, hata afanye kile kenye yeye anataka, anadefa hii dunia, sio ya kwake. Dunia ni ya batu ya Baba Mungu. Yeye adanganye, adefe tu, na kudefa yake ajue siku moja kila mwenye kudefa kitu, kila mwenye kudefa kitu anakuwaka anarudisha kitu kwa mwenye nayo. Niseme mfano hivi, unaweza pia hapa kwangu unasema niko na fete, uniazime kwanza biti vyako, wala uniazime nguo yako, wala uniazime kiato yako, wala uniazime hiki na kile, mimi nakikupatia. Kisha fete kiisha, unapaswa fanya nini? Unabirudisha. Utasema ile kitu ni cha kwako, kile kitu kio cha kwako, wewe unakidefa tu. Na yeye shetani hapa anadefa. Anadefa hii dunia kwa sababu anaitumikisha, anaona kama inakuwa ya kwake. Hapana. Na wewe unanisikiliza hapo, hii dunia hii sio ya shetani. Hata kuambia mwa mbili tatu mabaya, shetani anaambianaga vya mzuri. Shetani yeye anaambianaga tu ni vya mbaya. Hata kuambia mabaya yote na unamkubali weye, aujue kama hiki kitu ni kibaya wala hiki kitu ni kizuri. Ujue hivi kwa taarifa yako, ile moto ya Jehanamu iliundiwa kwa ule mwenye atamkubali, ndio mwenye ataenda naye mwa ile moto ya Jehanamu. Ujue hivi, siku Mungu wa mbinguni anaambia shetani, shetani, ulisha kawia sana unatumikisha dunia yangu, na ilomba sasa mimi mwenye nayo Nikamate mumikono kwa kupouvoir ya kwangu. Shetani lazima arudishe kile kitu kenye alidefa. Na kwa taarifa yako na wewe pia, wewe mwenyewe unamsikiliza, na weye na yeye, Mungu ananyang'anya dunia ya kwake. Unakosa mbuzi na unakosa kamba. Wewe mwenyewe unamsikiliza, anaanza kukusomea kusema yo unakoma. Ukumbe kukona yua kama ile moto ya Jehanamu ilitayarishiwa ni mimi na malaika zangu, lakini na wewe sasa, kwa sababu ya kusikia maneno yangu, kwa sababu ya kusikia vyangu, unanifuata mimi na wewe tunaenda kufanya nini mwa ile moto ya Jehanamu? Njoo gisi shetani anataka vile. Hata na wewe walishaenda mwerere, kama kuna nale roho ya baba yenu shetani, lazima na wewe utatafuta ule mtu mwenye tutadumbukia pamoja naye maishimu. Lazima ufanye vile tu. Lakini sasa ukaendea ule mtu mwenye anajua mema na mabaya, anajua hapana, hapa hivi mie nitadumbukia mheshimu, hapa mimi mie sitadumbukia mheshimu. Ule hata umsawishi modele gani, hata umuingie modele gani, ni bongo yako. Nyuma ya ile na kinyume ya ile atakuzomea tu na vyako vyote vyenye uko unafanya, kwa sababu Mungu alitupatia kujua mema na mabaya, alitupatia akili ya kujua kusema hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Alitupatia dhamiri ya kutafakari ukubwa wa Mungu. Alitupatia dhamiri ya kujua kama hiki kitu ni kibaya wala ni kizuri. Sasa kama wewe haujue vile, unaenda tayari na shetani mwa ile moto ya jehanamu yenye iliumbiwa ye peke na bamalaika bake. Wewe sasa kwa tamaa yako ya dunia, kwa kupenda hii ulimwengu, unaiangalia, unaona matala juu kwa juu, unaiangalia, unaona maua, unaiangalia, unaona magari, unaiangalia, unaona manyumba, unasahau kama hivyo vitu vyote ni kazi ya mikono ya Baba Mungu. Me shetani yeye anakuonyesha kusema aseme hii yote ni mie ndio mwenyewe nilijenga, hii yote ni mie ndio mwenyewe nilifanya. Kama ni wewe sasa, bako wanatengeneza mapopi. Mapopi, mshona popi yenye iko nasema, inapopia kusema, banakuwaka banatia amo mapile. Ndio maana nakuwa nasema. Na ile yote ni maarifa ya shetani, sio maarifa ya Mungu. Kwa sababu kilikosa ni maarifa ya Mungu, kama wale mapopi nabo bako na pumzi, Mungu alitumaliza hapo sie batu bake. Lakini sasa kwa sababu shetani naye alikuwa anataka na anataka mpaka kwa leo akose, njoo yuko natumikisha, akose vile Mungu, njoo yuko natumikisha sasa batu bake. Unaona wanatengeneza mapopi, popi na kapua sasa vile mia hapa tuna kapua, me aiseme haina damu, haitembei, balishafanya maarifa na maarifa, lakini inashindikana. Mwenye pumzi yake alifanyaka maneno, alifahamu nzuri kweli baba. Kama hapa chini ya jua hapa tuko watu wakalitea hapa bawili, na kama tunakuwa tunashimangiwa, lakini wewe Mungu kwa sababu ulimuima pumuzi, pumuzi ya uzima, kwa kweli banashindwa kufanya nabo batu wenye bako na nini na pumuzi. Na hiyo yote ni utukufu wako, hiyo yote ni kazi ya mikono yako. Lazima mwanadamu akusifu, lazima mwanadamu akushukuru, kwa sababu unafanya kitu cha maana. Ulifanya kitu cha maana, ulitenganisha busiku na mchana, ukatenganisha maji na jikavu, ukatenganisha kila kitu kenye kiko hapa. Sasa hiyo yote shetani iko nataka naye abifae, lakini kwa sababu ulimunyang'anya mamlaka na uwezo wenye alikuwa nao kule mbinguni, njoo kwa sababu ako anashindwa kufanya kila kitu. Bwana Yesu aturumie sana. Kumi na anatuambia kusema anatupwa huku chini. Oh my God, mshitaki wetu yeye anatushitaki usiku na mchana. Wewe unalala, mie mimi nalala. Na nakuwaka na kushitaki kunjia gani?
Kwa kila mtu na matendo ya kwake. Mimi nasema nampenda Mungu kumidomo, lakini ndani mwangu haiko. Lazima anishitaki kwa Baba Mungu, lazima anitumikishe, na anatumikisha batu bengi mwele njii, anatumikisha batu bengi mwele njii. Unakutana bapasteri ya leo ni bapasteri banataja jina la Mungu, banahubiri kwa madhabahu kama vile na mimi nahubiri hapa, lakini matendo yabo, Jesus Christ haifanane kama banapenda Mungu kumidomo na ndani ya moyo. Na Bakristo pia ni vile vile, tunaingia kanisani kila siku ya Mungu, kumajuma ni vile vile, lakini matendo yetu haifanane kama tunaingiaka siku ya Mungu na kama tunaingiaka mjuma. Tunasema tunampenda Mungu, lakini kumidomo tu, lakini ndani mwetu haiko. Sasa sie batu ba vile sasa njo benye shetani anakamataka mateka, anakamataka nyara. Wao unasimama pale tu kipio, huko unahubiri neno la Mungu, banaona ni wewe ndio unahubiri, kumbe ni shetani ndio unahubiri pale. Kwa sababu shetani ana Biblia. Shetani naye anajua nini Biblia. Yenye tu inamkosea shetani na yenye mie mimi namshinda. Shetani hana Roho Mtakatifu, lakini mimi niko na Roho Mtakatifu, inanipa nguvu, inanipa na uzima ya kusimama hapa kumadhabahu. Niko na ubiri neno lake. Mshitaki wetu. Na hapa kudunia nako pako bashitaki benye, pako basirete benye babatu tu bengine. Unaona huyu na huyu ana huyu anakutilia hapo sirete. Hapo nasikia tu wenyewe mimi wanataka nasema nikisema tu kitu anakupelekea. Ile ndio ni sirete ile. Yenye shetani anaingiza mo batu. Yeye shetani ni sirete wa Mungu. Haiko sirete wa dunia wasie batu hapana. Ni sirete wa Mungu. Sie benye tunasema tunampenda Yesu Kristo. Tunasema tunampenda Baba wa milele, Baba wa mataifa, Mungu asiyeshindwa, Mungu anaweza yote. Tunasema tunampenda lakini hatumpendi. Sie ndio benye anakuaka anaenda anastaki. Ona mtu wako. Unasema sana nakupendaka. Ona beko ndani. Wewe tu kutereza tu kaloko hivi iko na wewe. Sasa wewe sirete wa dunia, ifo kwanza uangalie position gani yenye utanifikia hapo mimi Mama Natasha kusema nikisema kitu upeleke kwa ule mwenye alikutuma. Acha nikwambie, buna msirete kwako habuna nafasi mbele ya Mungu. Buna ishia hapa hapa tu kudunia na wewe na shetani wa kwako. Kwa sababu siku ya jehanamu wewe usirete wa shetani na wewe na shetani mwote ziwa la moto. Lakini shetani mwenyewe iko na sirete wa Mungu. Shetani anaweza kunibebea ni raporo mbele ya Baba, raporo ya mubaya, kwa sababu Mungu na ile moto ya jehanamu haikuniandikia kwa mie. Shetani na malaika zake ananitumia Roho Mtakatifu. Ananitumia Roho Mtakatifu na kuniambia bila venye uko nafanya haviko vya mzuri, jirudie ndani. Na mimi nakumbuka, yo nilifanya hivi siku moja, nilifanya hivi, yo Baba nihurumie, Baba sitaongezaka, Baba si hivi na vile, Baba unaanza omba msamaha, Baba sitaongezaka. He, ule ndio sirete mwenyewe anakamilika mbinguni, kwa sababu sasa yeye anakubebea msirete kwa Mungu, na Mungu naye anakutumia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaanza kukuzungumzia. Akija kukuzungumzia, unatambua makosa yako, unatambua maneno yako, unatubu. Lakini kama uko sirete ya shetani, hauwezi tambua makosa yako na hauwezi tambua maneno yako. Mabaya yako hauwezi tambua kwa sababu uko sirete wa shetani. Ni yeye mwenyewe anakutumikisha. Unasimama hapa kwa madhabahu, unasoma neno usiku na mchana, unafunga maombi, Neno anafungaga kama vile shetani. Yenye tunamkosea ni Roho Mtakatifu. Ile ndio yenye hana. Na tuwezi kuwa sawa naye. Yeye hawezi kuwa na Roho Mtakatifu na mimi nikuwe na Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Sasa yeye nikuwa na Roho Mtakatifu, mimi nitaabudu nani? Mimi nitaambia nani mashida zangu? Ndio maana Mungu alionaka amuime Roho Mtakatifu. Ndio dunia ya leo iko vile. Basirete ba shetani. Moya muko basirete. Shetani njo ni sirete wa Mungu. Yaani Mungu njo kuna sirete ya kweli. Kwa sababu yeye anatusirete busiku na mchana. Anatuangalia makosa yetu, tabia yetu, mwenendo yetu busiku na mchana, na anafikisha raporo kwa Mungu. So na mimi hapa iko na makosa yenyewe anaenda kunistaki yako. Niko na tabia yenyewe anaenda kunistaki yako. Mimi nikikuwa suto lazima atanistaki. Mimi nikitoka nje tu wala nikiingia mkanisa bila kafile ananistaki. Mimi nikiiba kwa mtu ananistaki. Yaani iko na kile kenye anajua Francine, Mama Natasha, kama anafanya hiki ni machukizo mbele ya Mungu, ilfo ni mustaki. Yeye anajua vile. Na anajua kila tabia ya kila mtu. Yeye shetani yule. Hata tujifiche ahe. Tuna watu wanajificha mumacho ya wenzetu binadamu, lakini kumacho ya Mungu Baba, Mungu Baba yeye ndio iko na macho saba, iko na matorshi, inatuangazia kwa sie bote. Akiwakisha torshi zake hivi, hata ulikuwa unajificha wapi, hata ulikuwa unajificha chini ya maji, hata ulikuwa unajificha chini ya udongo, lazima atakuona. Lakini shetani yeye hana zile torshi. Hana. Ye kazi yake tu kudanganya ulimwengu. Mwenye anamkuia anamdanganya, na anadanganya manjia mingi kabisa. Na anakuwaka anakuingilia mwa ile njia yenye weye unapendaka. Kama unaibaka anakukamata. Kama unafanya msharati anakukamata. Kama unakuwaka sutwa anakukamata. Kama unakuwaka sirete anakukamata. Anakuambia uzile zile njia zenye wewe unafanyaka. Na zile zile njia ndio zenye naye anakuwaka anakukamatia yako. Na naenda kukustaki kwa Baba Mungu. Acha nikwambie, kila wote ambao wananitazama hapa, ni wewe sasa na Mungu wako. Ni wewe sasa kujua shetani ananikamatiaka kwa kitu gani. Ilfo uyue tabia yako na mwenendo yako. Mwabile vitu viwili ndio vitu vyenye shetani anakuwaka anakamatia eko mutu. Na ukiyua ananikamata, mimi ni sutu. Mama Natasha yasema neno siapeleka. Mama Natasha yafanya hiki siapeleka. Mie niko mwizi. Kama siaiba, siasikia mzuri. Mie niko tabia tu zingine zenye azimpendeze Mungu. Kama siazifanya siarizika. Zile ndio zenye shetani anakuwaka anaenda kutustaki nayo kule mbinguni kwa Baba. Ni sirete mkubwa. Wewe uko sirete. Busirete bwako butabakilia hapa hapa chini ya jua. Wao unaendelea tumikishwa tu na shetani baba yenu, kwa sababu shetani alisha kuingia ndani, unakuwa mtu wake, unakuwa mtumwa wake. Njoo kwa maana unakuwa unamtumikia kunjia moya na mbili. Kenya nilipenda Mungu mie upande wangu. Mungu kwa kweli alinipenda tangia nilitoka tumbo ya mama yangu. Mimi nakuwaka hapa, sikuwake na tamaa ya chochote kile. Niko naongea hapa kwa mtandao, batu niko wananisikia na batu wananiona, na pia niko nasema hapa haiko seme na bianzia niko nabisemea hapa Marekani. Hii maisha yenye niko nayo haiko seme ni maisha nilianzia kwa Afrika, hapana. Maisha yenye niko nayo kwa saa hii ni maisha nilianzia hapa Marekani. Na ilfo nimtukuze Mungu na niseme Mungu ni asante kwa tabia, kwa nani, kwa tabia yenyewe uliweza kunitia ndani. Sikuwake na tamaa maisha yangu. Na tamaa nayo iko pia muzile zile habari Mutamaa muko kila kitu. Kama mulikuwa hamujui, mujue leo. Tamaa iko amo kila kitu. Yaani msingi wa zambi, kichwa wa zambi ni tamaa. Na tamaa, kisha maandiko yanatuambia tamaa inazala mauti. Ndio kisha maandiko yananiambia vile tamaa inazala mauti. Asante sana. Mungu awabariki mwe bote benye bako wananitizama kumtandao kwa kusikiliza mahubiri ya Yesu Kristo. Hii ni neno la Mungu hii. Asante. Acha nishukuru. Baba, nashukuru kwa neno lako. Ninasema asante maana ulikuwa pamoja na mimi mwanzo ya neno hii hadi mwisho ya neno hii. Ninajua Mungu utatembelea kila mtoto wako wote mwenyewe anasikia neno hili na utamzungumzia mazuri tu, utamtafsiria weye mwenyewe. Baba, asante maana mie nilikuwa hapa tu, nilikuwa chombo, lakini weye ndio ulikuwa maneno ndani mwangu. Ninakushukuru, ninasema asante kwa kunisimamisha imara hadi mwanzo mpaka saa hii namaliza neno lako. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bye. Asante.